Ukatili wa watoto mitandaoni ni jambo jipya kidogo katika ufahamu wetu, kwa kuwa tumezoea kusikia ukatili wa kimwili, kingono, kihisia na aina nyingine za ukatili. Aina hii ya ukatili imetokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia ya habari ambayo yanahusisha vifaa vya kielektroniki katika kupasha habari, kuburudisha, kujifunza na kupata maarifa mbalimbali. Ndugu washiriki, katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia matumizi makubwa ya vifaa vya kielektroniki hasa baada ya mlipuko wa Uviko 19 ambao vifaa hivyo vimekuwa kiungo muhimu kwa ajili ya mawasiliano, kwenye kuendesha vikao mbalimbali na watoto kufundishwa wakiwa majumbani. Aidha, faida nyingi zimeshuhudiwa katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Lakini pamoja na faida hizi, tumeshuhudia matumizi yasiyo sahihi ya mitandao ya kijamii yakihusisha zaidi kundi la watoto na watoto vijana balehe, ambapo hufanyiwa au hufanyiana ukatili kupitia matumizi ya mitandaoni. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa taarifa ya Mamlaka ya Mawasiliano TCRA ya mwaka 2020, kulikuwa na jumla ya Watanzania 51.2 wanaomiliki simu za mkononi na nusu yao wanatumia simu janja zenye uwezo wa kupata mitandao mbalimbali ya kijamii. Aidha, tafiti hizi kuhusu ukatili dhidi ya watoto mtandaoni ulifanyika mwaka 2018 na mtaalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Hezron Onditi unaonyesha kuwa 4% ya watoto wenye umri kati ya miaka 12 hadi 17 walifanyiwa ukatili wa kingono, ikiwemo kulazimishwa kutoa picha zao za utupu na kushirikishwa katika kufanya ngono kwa malipo ya fedha au zawadi katika mwaka mmoja kabla ya kufanyika kwa utafiti huu.